ZBC ilifanikiwa kufika katika tukio hilo ambapo marehemu huyo alikutikana na mauti hayo baada ya kwenda baharini kwa uvuvi akiwa pamoja na mwenzake. Akizungumza na ZBC katika tukio hilo, msaidizi Dr. Dhamana hospitali ya Chake Chake, ndugu Sharifu Hamadi Khatibu, amesema kifo cha marehemu kimetokana na kunywa maji mengi ambayo yalipelekea kushindwa kupumua.
Baada ya kumchunguza maiti inadhihirisha wazi kwamba ni ajali ya baharini ambayo imetokea kwa sababu ambayo kwamba sisi hatujafahamu, lakini kutokana na maelezo ya jamaa wa karibu ni kwamba imesababishwa na kuanguka baharini. Kimesababishwa na kunywa maji mengi na hatimaye kusababisha moyo kufeli na mapafu kushindwa kufanya kazi na hatimaye kufariki dunia.
Naye Mohamed Faki Ame, shuhuda ya tukio hilo, amesema.
Sasa ni vijana walikwenda zao baharini kutubu riziki tu. Sasa ile ajali ikakutia, kulifanya kiwingu cha upepo, ukavuma upepo. Sasa ule upepo, kile kichombo chao kilizama kwa muda mfupi tu. Sasa maeneo aliyokuwa hakuwa mbali, ilikuwa ni karibu sana na maeneo ya juu ambayo wanawake wavua kombe. Sasa alipotokea lile tukio, huyu marehemu alikuwa yeye yumo ndani ya chombo, akakunja kunja vifaa vyao vile, mishipi na mambo mengine kafi, akamwambia yule mwenziwe yule, nenda wewe fuata lile dumu, kwa sababu ndani ya chombo mlikuwa mna dumu, tude tukate lile dumu tupate tutoe maji. Sasa yule mwenziwe kwenda kuchukua dumu kule, kurudi kwenye dumu, kufika kwenye chombo mwenziwe hayupo.
Pia mkuu wa wilaya Chake Chake ndugu Salama Mbaruku Khatibu, mara ya kufika katika tukio hilo, amewataka wanafamilia na jamii kuwa na subra katika kipindi hiki cha msiba.
Kwa hiyo kubwa tulikuwa tukisema kwamba tuwe na subra, kwa sababu lilotokea ni hilo, na hili tunalichukua kama ni letu, kwa sababu na sisi ni serikali, na serikali tunasema kwamba tunawajibika kwa lolote linalotokea. Kwa hiyo na nyie mulipokee hili tukio kama lilivyo, na tushirikiane katika kuhakikisha tunakamilisha kwa hatua za mazishi. Hiyo mimi nalo shauri kubwa zaidi, tukubaliane na kilichotokea, tumshibe Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu ailaze roho ya marehemu pahali pema peponi. Amin. Zuena Shaban, ZBC.